Tarehe 9 tuko na match kubwa sana. Mimi nabomoa ule mtoto anaitwa Kimbikimbi, kichwa mgongo na mwagika yote chini, kwa sababu anakuanga na nguvu akiwa Jacaranda, lakini akikuwa hapo, mmeona vile nime na usijaribu kuongea vibaya. Umeona?
Kuongea ukweli
Ah, wewe wacha bana, wewe wacha. All in all tunashukuru Mwenyezi Mungu na tumeona ya kwamba sports zimeanza kurudi back. Wewe unakumbuka zile enzi, the past regime, kukwanga na masports zinafanyika kitu kama hii. Under the able leadership of Ababu Namwamba, masports zimeanza kureviviwa for the first time. Unaona sasa hii boxing imekuwa kitu kubwa sana, na sisi kama pia watu wenye tuko pale nje tunajaribu kuhype events na kufanya nini, tumejitokeza, tumesema pia sisi tunapigana hiyo boxing under the able leadership ya nani? Sema anaitwa nani?
Tuambie.
Ababu Namwamba.
Na Mwamba. Aha.
So yote tano tisa ni ya kwamba tunafurahia serikali ya William Samoei Ruto, tunafurahia uongozi yenye iko chini ya sports ambao ni ya Ababu Namwamba, na tunamshukuru, tunasema Mungu akuongezee maisha ya Ababu Namwamba kwa sababu everything imerevive, football zimerevive, kila kitu zimerevive, nini zimerevive chini ya sports, chini ya Ababu Namwamba tunaona mabadiliko kubwa sana. Wanasema mnyonge mnyonge, lakini haki yake fanya nini? Mpe, tumvalishe maua na nyinyi mkimuona mwambie namtafuta, nataka kumvalisha maua kwa sababu nilisema juzi, apart from Kindiki performing minister number 2 mwenye wako pamoja naye ni Ababu Namwamba. Hatuoni, mimi nasema ukweli by the way. Kindiki ameperform tangu aingie kwa, lakini pia Ababu Namwamba ndo amefanya kazi kubwa sana kwa sports. Na lazima tumshukuru kwa hizi miezi amepewa kidogo, amemaliza 1 year, amemaliza 1 year, sio? Amemaliza 1 year.
Hivi
So as we celebrate Ababu Namwamba, nyinyi make sure mko huko nje, mwambie kwamba sports zimereviviwa kwa sababu ya mheshimiwa boss wangu William Samoei Ruto na nguvu ya Ababu Namwamba. Kuna swali lingine?
Nina swali.
Yes.
Bila shaka Mkenya wa kawaida akiweza kusikia jina Ababu Namwamba, of course sports itamjia kwa akili, na pia hii story ya Talanta Hela of late tumekuwa tukiona debate ambayo imekuwa ikiendelea.
Yes.
Sijui kama chawa rais unasema nini?
Hizo unajua siku zote Kenya kuna politics mingi sana na always watu watatake advantage ya politics. Wewe ukiongea kuhusu Talanta Hela umeona rais mwenyewe ndo alilaunch. Wewe ulikuwa huko ukikula mchele. Sasa unaniuliza swali gani? So ulikuwa ikilaunch ukikula mchele pale State House. Nikupea invitation au kuwa?
Shehe, sikuwa tafadhali. Sikuwa.
Boss wako alikuwa. Talanta Hela ililaunchiwa na mmeona vile imekuwa ikifanya vizuri. Kuna fitina ambazo zimeinuka dhidi ya Ababu Namwamba na tunazijua, tunajua watu wenye wanasema hizi tu kutafuta tu kupaka Ababu Namwamba ati oh, sijui Talanta Hela, but I'll tell you for free. Wewe kama mtu mwenye mrudi shule saa 8, enda kaa chini, jiulize maswali mingi na ukae chini ujiulize, tangu Ababu Namwamba aingie kwa ministry ni yako saa hii. FIFA tulikuwa tumebaniwa, immediately ameingia kumaliza kidogo akafanya nini? Waka revive FIFA. So he has done so many things. Mtu yote mwenye anaongea vibaya kuhusu Ababu Namwamba tunang'oka na koo yake. Tunasema ya kwamba respect the fact that Ababu Namwamba is working na mwache fitina zenu. Nyinyi media ndo mna fitina, tunawajua nyinyi kabisa.
Labda shehe, wakati unasema kwamba Ababu amekuwa miongoni mwa mawaziri ambao amekuwa akifanya kazi zaidi na vita ambavyo vinakuja na the position that he holds.
Eh? Yes. Yes. Yes.
Maybe wewe mwenyewe unafikiria hivi vita vyote vinatokana na nini? Sababu tuliweza kumwona Kimani Ichung'wah aliweza kuingililia hii issue, Shollei pia.
Yes. Unaweza kuambia kitu yote moja, miti yenye na matunda ninarushiwa mawe, miti yenye haina matunda hairushiwi mawe. Nitakuuliza, kuanzia ministries zote zianze kufanya kazi, ni ministries mbili tu ndo wanarushiwanga mawe. Utasikia watu wanaongea kuhusu Kindiki ama wanaongea kuhusu Ababu Namwamba. Umesikia wengine wakiongea kuhusu ministries zingine? Ni kwa sababu zile ministries zimekaa. Mimi naweza kusema I'm sorry kusema wale watu wafanyi kazi vile Ababu Namwamba anafanya kazi na vile Kindiki anafanya kazi. So sisi tunasema ya kwamba pale popote unaona mtu anarushiwa mawe, jua huyo ndo anafanya kazi. Wale wenye warushiwi mawe wanapembelezwa, ujua wafanyi kazi.
Aha.
So tangu tuanze from the word go, Ababu Namwamba amekuwa akiongelewa, Kindiki amekuwa akiongelewa. Simple and clear, those are performing ministers.
Aha.
Tunataka nini kingine tena kutoka kwa? Yeah.
Labda Wakenya, swali tu, Wakenya sasa, because of the whole debate, we have more, many people who are thinking probably wanataka kumng'atua Ababu kutoka kwa ile position.
Yeah. Nani amng'atue? Fitina hizo ndo mmeanza nyinyi, nani amng'atue? Wewe ndo ulimpa kazi ya Wakenya.
Wakenya.
Sikiza babu, sio Wakenya, nyinyi ndo mnaongea hizo fitina. Watu wawili watatu wanakunywa chai kwa restaurant wanaongea. Ababu anafanya kazi yake vizuri na rais anampenda na kila mtu anampenda na sisi wananchi tunampenda. Mbona mimi umewahi kuona mimi na support mtu? Lakini Ababu na mimi sijawahi kutana na Ababu, simjui. Namuona tu pale kwa TV. Lakini tunasema tukue na mentality ya kwamba mtu akifanya kazi mnamwambia anafanya kazi. Na sisi mnaanza fitina, sisi mtu akianza kufanya kazi akianza kuperform wivu inaingia, mnataka kuongea vibaya kuhusu. Ababu is working. Ababu anafanya kazi. Na ukiniuliza Shiku, wewe ni rafiki yangu, usiniulize kuhusu Ababu tena ndugu yangu, dada yangu.
Nimenyamaza.
CassyPool, jina langu ni Eddie Max natoka Jalango TV.
Ah. Okay, kuna wacha huyu aongee pia kidogo.
Yeah.
Kwa majina naitwa Ponye Eugene.
The leader of Wazalendo movement. And we are here today because what has been going around for the CS. The CS has been receiving slander left, right, and center from the members of the media, from the members of the parliament. But then the truth of the matter is we cannot allow a performing minister to be taken away just because some people feel like that ministry belongs to a certain tribe. We as the Luhya community, we won't allow one of us who is in the cabinet to be taken away simply because some people feel like some positions and ministries belong to certain people. We are here to tell them we will not allow Ababu Namwamba to get out of that ministry. He is a performing minister, he has been performing, and he is to be there to help the talents of this republic. As you can see, there's Talanta Hela, something that has never happened in this country. You saw the other day when the games for the secondary schools were in Kakamega. For the first time, the Kenya Secondary Football Association was in Kakamega live on TV. This is something that has never happened. But because of the stewardship of Honorable Ababu Namwamba, that is why we had to see our young Aldrine Kibet and other people on live television. So that is why we seek and we ask the members of the media, stop being one-sided. Yes, CS Ababu has his own weaknesses, but don't use these weaknesses to portray a certain image that he should be outside the office. But CS Ababu is someone who has been there for the people, who has been there for the young people, and we should be there as the young people to defend him. There's no way we will let a performing minister get out of the office because some people feel this tribe, this ministry belongs to a certain people. This ministry is for the Kenyans, and there's no bigger tribe in this country than the other. We are all equal. And if we are all equal, we are chosen, leaders are chosen by God. And if leaders are chosen by God, we will not allow the mere people, the mere dogs trying to bark at the CS. We will not allow the CS to be intimidated. Let the CS work. We cannot be in a republic whereby you nominate someone, you appoint someone into office for 1 year, then we start to think on how we can reshuffle the cabinet. We will not allow to happen in this regime because we supported President Ruto as the Western people. Sisi kama Waluhya tulisupport William Ruto na sisi ndo reason he got into the office. So we will not allow the blackmail to go on just because some people feel like this ministry belongs to a certain tribe. And to add on that, the people of Western are aggrieved. We don't have many people in the government. Why do you want to remove one of our own and replace with who? You need to tell us and come out clearly who is the replacement of Ababu Namwamba. And if that replacement really fits, this is an educated mind, this is a lawyer, and someone who should not be taken out of the cabinet. If you look at the members of the cabinet, Ababu is amongst people who have gone to school. So why do you want to take someone who is educated out of the cabinet and bring maybe some people who are incompetent into the cabinet? We will not allow that to happen because we believe CS Ababu Namwamba is the rightful person to head the sports ministry. As you can see, Kenya was not even in the FIFA. Even his predecessor, Mheshimiwa Amina Mohamed, she had done a lot of nothing in the ministry. But you guys of the fourth estate, you don't want to mention that. You only want to send slander towards the CS. You are the same people, the media, whereby you are portraying that the CS is in love with the TikToker Azziad. Those are not the issues we need to be portrayed to the public. You need to come out clearly and tell the public this is a performing CS, and a performing CS will not be removed in the office just because some people feel like we can link him with this, we can link him with that. Yes. Yes.
Where do you read this notion of the reshufflement of the CS position? And number two, if there is a reshuffle, do you think, or don't you think that they are taking him to a place they think that is going to perform more than where he is right now?
The reason we've been in this political arena for so long to understand what's happening. So the moment you start seeing the The members of the parliament trying to throw slurs at the slanders at the cabinet secretary. We know there's a cabinet reshuffle looming. Or rather, some people feel like this CS should not be in the office and they should replace them with their mtu wetu. A mtu wetu syndrome is what is killing and ailing this country. Just because the CS is performing, now people feel like he should not be in the office. Yes.
Who do you think from the Western region can if they want to unite those who do you feel you as a person?
I've said clearly, we are not going to allow any changes. Our CS is Ababu Namwamba. Ababu Namwamba does not fit any cabinet docket. He is only a sports person in the Ministry of Sports. So we won't even allow them to move him an inch, because this is a performing CS, like I've told you earlier. So why should you reshuffle a performing CS, yet we have other CSs who are not performing? Yeah.